Ukikuja Saudi ukiwa mgeni, unaonanga drama nyingi sana, na ukikuwa mtu wa ku lose hope, utachoka haraka na utateseka mapema sana. Imagine umefika ukiwa mgeni, umeanza kupimwa akili kama mtoto, mara pesa zimerushwa kwa nguo. Unajua tu vizuri sana mtoto wa miaka 4 kijana haezi eka pesa mingi kwa nguo yake. Unapata amekuwekea 1,000, 500 mbili hapo ama mia mia hapo ndani. Unajua tu vizuri sana that wanawake kwa hizi maabaya zao kwa mfuko hawaekangi pesa, hawawekangi pesa. Lakini ukiosha abaya hivi unapata imewekwa 600. Mitego ya pesa ukiwa mgeni unapatanaga na mitego ya pesa, na ukiwa mtu wa kudanganyilika haraka, ati kitu ikudanganya, oh, wacha nichukue ka 50 hawezi jua, wacha nichukue ka 20 hawezi jua. Ukikuwa mtu wa kudanganyilika haraka, tamaa, unaweza jiingiza kwa shida mapema sana. I'm telling you, kuwa na miezi 2 utakuwa umefungwa Saudi. Unakuja huku tena unapatana na zile majaribu za hapa ijang'ara, hapa ijang'ara, hapa ukiwa mgeni. Kuguzaguza na kidole. So usipokuwa mvumilivu utachoka haraka sana. And I'm telling you, utataka kurudi kwenu. Lakini zinakuanga testing, testing. Wanakupima wajue uko aje before mzoeane. Ile kushautiwa sasa kushautiwa ukiwa mgeni, hiyo nayo utachoka nayo, utachoka nayo. Mimi kwanza nilikuwa naboeka, manake nilikuwa naitwa and then nilikuwa mtiifu. I used to answer them. Wananiita more than 10 times and then zote najibu. But ukishazoea, and then kuna ile kushautiwa, kuna ile kutusiwa tusiwa, kuna ile kuongeleshwa, like kuna zile vitu unapitianga ukiwa mgeni. But ukishazoea, upate ile courage ya kuangalia mwajiri wako macho tu macho, upate ile courage ya kuangalia mwanaume. Wanaume wengine mkikuja huku mnakuanga na kaushai, esifu kuna mtu anakukatia ama kuna mtu ako na haja na wewe, shape yako sijui urembo wako. Huku hakuna hizo. Huku ni wewe. Ukiona Waiguru wako na haja na urembo zako na shape zako, wewe ndo umempea that chance, wewe ndo umempea that attention ya kukuangalia mashape zako. But ile siku utapata courage ya kuface huyo Waiguru face to face, unamwambia, "Hey, baba, nataka pesa zangu," bila hata kusmile. Hiyo ndo siku utaishi hizi nyumba kwa amani. Hiyo ndo siku utaishi kwa hizi nyumba vizuri, nywe umalize contract ya miaka 2 urudi kwenu bila tatizo lolote. But ukiishi kukuwa muoga, ukiishi kukasirika haraka, eti wewe nimetusiwa sijui nini, karibu hata ukufe juu ya kutusiwa, au nimeshautiwa sijui nini, ukikasirika juu ya vitu dogo dogo kwa hizi manyumba, I'm telling you, hautaezana, hautaezana. So if we ni mgeni ama you are planning kukuja Saudi, the more utazoeana na hawa watu, the better for you. The more utajifunza kuishi na hawa watu venye wako, the better for you. Kama ni kushout, normal. Wakitusiana ione kama normal. Wamekuwekea pesa, hata usitake kuihesabu. Mimi si kuanga na hesabu. Mimi nikipata hata siku hizi naangalianga kwa manguo, nashindwa, kwani hawa watu walisota ama kulienda aje, nini kilitendeka? Maanake walikuwa wanaishi kuniwekea pesa. Wakati nilizoea hata hakunanga, hawaekangi pesa, sionangi anything. Maanake sijaiguza kitu yao. Wanaweka pesa zote, macoins, chukua zote peleka. Macoins sipelekangi. Hizi coins naziekeleanga juu ya washing machine hapo juu. I clean the hiyo machine, naekelea pesa hapo juu. Ile time atakuja kwa room yangu, cause sometimes Waiguru anaweza kuja kwa room yangu. Akiingia kwa bathroom ataenda hapo kwa washing machine, ataona macoins hapo juu. It's either atachukua ama watoto wakikuja kwa room yangu atachukua. But hizo manoti nilikuwa nawapelekea zote. Ukitaka kuishi kwa hizi nyumba vizuri guys, lazima ugain trust ya hawa watu. Waonyeshe uko hata mloyal, waonyeshe hata uko mpole, hata uko muhumble, hata uko vitu zenye hata hauko, waonyeshe uzuri wako. Lakini mtu akudanganya ati usijipendekeze, usijifanyie. Mimi najipendekezanga. Na hizi manyumba bila kujipendekeza, mtu asikudanganye ati utaishi vizuri. Hakuna kazi unaweza fanya vizuri bila kujipendekeza. Hata Gachagua anajipendekeza kwa Ruto, wewe naye ni nani? Wewe ni nani ukose kujipendekeza? Wewe ni nani ukose kunyenyekea kwa nyumba ya mtu? Mliona jana juzi Ruto akisaini zile kazi za Japan, alikuwa amejipendekeza, amenyenyekea, anakaa kuku imenyeshewa, ananyenyekea juu anasaini pale kitu itamsaidia, itasaidia watu wake.
Sawa, wewe uko hapo unafanya kazi ya nyumba kwa mtu, unaishi kwa mtu, unalala kwa mtu, alafu unasema huwezi nyenyekea, huwezi jipendekeza. Jipendekeze uishi kwa amani. Kitu sikudanganye eti oh, utakaa kimauru, kiroho juu, sijui kinini eti na uishi vizuri. Hizi manyumba bila kujipendekeza hauwezani, hauwezani. Kitu sikudanganye. Siri ya kuishi huku sana ni kujipendekeza. Ijipendekeze na akili. Sijasema mtu alambe miguu za mtu ama mtu atumike vibaya. Jipendekeze kwa akili yako. Na the more utafanya hivyo, the more uzoeane na hawa watu, the better for you. Ndio utaacha kucomplain kulia kwa mitandao. Na ndio sababu unaonanga watu wengi wameshindwa hiyo kabisa, hiyo ya kunyenyekea kwa nyumba za watu, ama kuzoeana, ama kuzoea kazi zao, ama kukubali kazi walikuja kufanya. Ya kwanza kubali kazi. Ipende hii kazi ulikuja kufanya. Nyenyekea, malizia na kujipendekeza. Mungu si yako mbele. Utaona vile utamaliza hiyo contract yako kimchezo, kimchezo, kimchezo utamaliza. Tafadhali, zoea hizo kazi zenye ziko kwa hiyo nyumba. Kama wewe ni mgeni, zoea kazi. Ukihitajiwa kuwa mgeni, mgeni, don't complain. Hiyo ni test, unafanyishwa mtihani. Ukishazoeana na wao hivi, utaishi vizuri hiyo nyumba vizuri sana bila hata complaints zote. Thank you so much for watching.